Kama unakumbuka story ya Diamondplatnumz, watu walivyokuwa wakimsema kuhusiana na Ndinga, bwana Mondi badilisha gari, Mondi hilo gari limeshakaa muda mrefu, wewe ni msanii unatakiwa na magari mengi ya kifahari na vitu kama hivyo hapa. Sasa hii ni story kutokea pale Nigeria, ambapo mastaa kutokea Nigeria wanazidi kuonyesha thamani zao, yani kwamba sisi tuna mitonyo. Juzi kati tu ni Wizkid aliyetoka kununua Rolls Royce nyingine ambayo aliongeza na kuwa Rolls Royce yake ya tatu pale kwenye parking yake nyumbani. Na leo hii hapa pia kuna story ambazo zinasambaa kuhusiana na msanii Davido ambaye yeye pia amenunua gari ya kifahari ambayo sasa ubora lakini pia upekee wa gari hizi ni kwamba zilitengenezwa gari 150, yani ndo gari ambazo zimeuzwa. Umeona? Kwa hiyo Davido ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki hizi gari katika hao watu 150 duniani, na hii sio nyingine ni Mercedes Benz Maybach ambayo yenyewe ni ya mwaka 2023 yenye thamani ya dola za Kimarekani 530,000 ambayo ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni bilioni 1.2. Imagine dola milioni, I mean dola 530,000. Hii ni pesa nyingi sana ndugu yangu, lakini kwa pesa yetu ya Kitanzania ni bilioni 1.2. Imagine hii ni gari ambayo mtu anaimiliki ya kiasi hiki hapa. Sasa hii gari ndugu yangu, kama huna insurance, imagine unapata tatizo ama kuvunjika tu kifaa chochote, ina maana ni zaidi ya unakuta ni labda taa zake ni ya ST unanunua hapa Bongo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezidi kuonyesha uthamani na kimezidi kumpa Davido heshima kubwa sana kuwa ni moja kati ya watu ambao wanamiliki gari ambazo zipo 150 tu duniani. Sio kitu cha kitoto. Imagine. Sasa kama unakumbuka pia hii gari inamilikiwa na rapper, I mean Lil Baby ambaye pia ni moja kati ya watu 150 ambao wanamiliki hili gari la Mercedes Benz Maybach. Lakini pia Alicia Keys ambaye pia ni moja kati ya mastaa ambao wanamiliki gari hiyo hapo. Hii gari ya mwaka 2023 kutoka kwenye kampuni ya Mercedes Benz Maybach, I mean Mercedes Benz, lakini yenyewe ni toleo la Maybach Vigil ambayo pia ni gari iliyopo kwenye orodha ya magari ya thamani zaidi duniani. Mimi ni Solisike, niambie, dondosha comment yako, nadhani Diamondplatnumz ni wakati wa kununua ama kuongeza gari gani kwenye parking yake pale, kwa sababu kama ile Rolls Royce yake tumeshaizoea, sasa inabidi ya update ama kidogo ajiongeze. Niambie gari gani ambayo unadhani Diamondplatnumz anaweza kawa anaenda nalo kwa sasa hivi kwenye comment section. Mimi naitwa Lisike Papi wa moto kabisa, kisha ume like na kucomment bila kusahau kusubscribe ili kupata habari zaidi katika channel yetu.